Mambo vipi?
Hapo asha kwema.
Kwema. Sasa juzi nilikuwa nakutafuta kidogo sikuona, ulinikimbia.
Labda wewe ulikuwa na mambo mengi, unaweza kujua ya Inonga ile ya Inonga tutapiga wakati tunachukua kombe.
Hebu nipigie style ya Inonga ile kidogo. Eh? Kombe gani sasa wakati msimu umeshakosa makombe yote mawili?
Wakati tunachukua kombe. Makombe yako mengi yanakuja. Yanakuja mengi na Inonga bado yupo.
Eh.
Kwa hiyo atakuja na staili nyingine, tutafanya hiyo.
Leo umemwaga Pascal Sigiwawa. Unazungumziaje kiwango chake ndani ya Simba miaka 5?
Akafanya kazi imetosha, kwa hiyo kazi yake imetosha kwetu, basi akapambane kwingine, katufanyia kazi nzuri. Tunashukuru Mungu, Mungu amzidishie huko aendapo.
Wewe ukae kikubwa zaidi kwa Pascal wao nakikumbuka ni kipi?
Ni beki mzuri, beki ambayo alikuwa anaweza kufanya marking, ambayo anajua kabisa huyu kuchukua mipira ya mbele. Yani alikuwa anapokonya sana mipira ya mbele ambayo mabeki wengi hawana. Yani unaweza ukawa unataka kujaribu kupokea mpira, yeye kashachukua anaondoka. Lakini pia anaweza kufanya driving kubwa na kupiga mipira ya mbali. Kwa hiyo alikuwa na nguvu vitu vingi, na hakika kabisa Wawa ni mchezaji mzuri, lakini kwa Simba tunapoipeleka sasa hivi tunaona kama kwake imetosha kwetu.
Mzaramo, wachezaji wa Simba wengi wanazidi kuondoka. Ameondoka Rally Bwalya, ameondoka leo Pascal Sigiwawa na wengine zaidi wanawezekana kawa wameondoka. Vipi kwenye usajili na wachezaji wengi mnaonekana kuwakosa ikiwemo Aziz Ki? Unazungumziaje?
Aziz Ki viongozi washasema hawajawahi kumuhitaji, lakini ukiangalia Adebayor alimuhitaji na watu wote waliona na kiongozi alisema, lakini kusema kwa Aziz Ki viongozi hawajawahi kusema kwamba wanamuhitaji. Kwa hiyo kwenye Aziz Ki tuache, wala umuhitaji wamchukue kama wanaweza. Lakini kuhusiana na kuondoka kwa wachezaji ndo tunaijenga Simba. Huwezi kuijenga Simba ukiwajaza wachezaji rukuki. Lazima kwanza, jambo la kwanza upunguze. Ukishapunguza basi linalofuata unaongeza. Kwa hiyo huwezi kuongeza kabla hujapunguza, haiwezekani. Kwa hiyo ukiona kwamba tunapunguza basi ndio tunataka kuongeza, ambayo vifaa vije kuifanyia kazi Simba tufike juu kabisa tunapopatarajia.
Mzaramo, msimu uliopita wachezaji wawili muhimu kwenu katika kikosi cha kwanza waliweza kuondoka, lakini msimu huu akiwemo Clatous Chota Chama pamoja na Miquissone, lakini msimu huu wachezaji wengi wanaonekana kuondoka. Je, mtafanya vizuri msimu ujao kufika huko kileleni mnapotaka kufika?
Msimu ule hawakuondoka wenyewe, tuliwauza. Tuliwauza kutegemea kwamba tutanunua wengine ambayo wadogo na nini, lakini tuliowanunua umeona sasa hivi sasa ndo wanatuonyesha kile tulichowasajilia, wanaonyesha kasi yao. Kwa hiyo inabidi tuwape muda na mkataba wao sio wa miaka miwili, zaidi ya miwili. Kwa hiyo tuwape muda kidogo, tuna hakika matunda yatakuja. Unaiona hii Simba ya sasa hivi, unaiona kila mechi inafanya vizuri, tena vizuri kabisa. Mtu amekoswa goli mbili kama unavyoona. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, wacha timu ijipange. Tulikaa tukasema kwamba Mtibwa alijifanya mjanja wakati mvua inanyesha, basi leo anapata masikitiko wakati jua linawaka.
Na upepo mkali.
Jua linawaka na ubaridi upo na kaubaridi kidogo, kwa sababu alijifanya mjanja, mvua inanyesha. Tunawaahidi, tunajua kabisa Mtibwa leo, ndio maana unaniona nimevaa hii nyeusi kwamba ninaomboleza, kwa sababu Mtibwa inaonekana kabisa 90% ndo bye bye, kwa sababu mechi ijayo nadhani anacheza labda na Namungo, ingine na Yanga. Kwa hiyo ina maana ajiandae kuporomoka zaidi na zaidi, na wenzake watajipapatua waende juu. Kwa hiyo
Mzaramo, hapo umezungumzia Yanga na nyinyi mnaelekea Mbeya, na Yanga nao sasa hivi tayari washafika Mbeya, kombe lao nakabidhiwa Mbeya na nyinyi mnaenda Mbeya. Unazungumziaje hilo?
sawa, wakabidhiwe, sio na mechi Mbeya, wache wacheze Mbeya, wakabidhiwe kombe lao. Si wameshinda, wamepambana, wamejitahidi, wamefanya wanavyofanya, wamepata kombe, haina shida. Lakini sisi tunachoangalia msimu ujao huu tushapoteza, tunasahau huu. Kwa hiyo tupo katika kujenga timu yetu, tuirudishe kwenye ubora uliotukuka, kwa sababu ndio tushafanya vibaya hivi, lakini tunaangalia baadhi ya wachezaji ambayo tunategemea kuwa nao, unawaona wanaanza kuperform vizuri. Utegemei huyu Mtibwa alijifanya mjanja kule, leo analoana vizuri tu, lakini acha hao walikuwepo Mbeya City kaloana vizuri. Yani kila anayekuja ndo anakufa. Kwa hiyo tunakwenda huko napo tulowabakisha wale, tunaenda kuwapigia huko huko kwao, tujipange kwa mapumziko na msimu ujao unaokuja.
Haji Manara amesema ile next level alikuwa anaizungumzia Simba sio kupokea kombe na maroli. Nendeni wao mkaone jinsi wanavyolipokea kombe. Unazungumziaje?
Siku zote majivuno ndo yeye tabia yake, kuwa na majivuno ndo tabia yake, lakini tunajua kabisa hivi na hivi. Kwanza ameondoka na hela ya watu anadaiwa, akumbuke kabisa. Ameondoka na hela ya watu anadaiwa.
Ya nani?
Ilichangishwa hela ya Simba, ilichangishwa hela Simba kwanza ambayo ilichangwa kwa ajili ya Simba B, Simba B alichukua yule bwana alivyo left kwenye grupu ile hela akurudisha. Kwa hiyo kina Kabago, kina Abdalla Tilata wanadai, anajua yeye bei gani inafika milioni na alichukua, sema tu alivumiliwa yeye, uhakika si ajibu kama ana uhakika.
Shilingi ngapi? Una uhakika?
Hey, kina Kabago kina nayo anajua tulimkabidhi kule Mwanza. Kwa hiyo kwa majigambo na nini, lakini sisi tunamjua alivyo. Asante sana.
Shukrani sana mzee.